Baada ya mihemko na shughuli za kisiasa hapa na pale, wanasiasa wamezunguka kote nchini wakiendelea kujipigia upato au kujipigia debe ili kuweza kuwashawishi wananchi kuwapa kura ifikiapo tarehe 9 mwezi Agosti. Mwenzetu Shadrack Kareria ameweza kuandaa taarifa hii, tunatumai itakutekenya na kukupa kicheko.
Huyu anasemanga kiuno ninacho.
Anayetufungulia Vunja Mbavu ya leo ni Seneta Millicent Omanga akituonyesha ujuzi wake wa kusakata densi. Kisha Cate Waruguru naye akajikwatua. Ndindi Nyoro naye akusalia nyuma.
Ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ.
Wanasiasa huvaa na kufanana na mazingira yao ya kisiasa. Huyu hapa Musalia Mudavadi akijikwatua kuzungumza lugha ya Kikuyu.
Watu wa Kandara muriega uhoro wanyu ndetagwo Macharia na ndokire kucaria nĩniĩ na Deputy President tũkire kucaria nĩmũraigua na tutihenanie.
Da, Mohamed Ali naye kazungumza Kikuyu halisi.
Nĩ mwaragia Gĩkũyũ, ndĩmũrie na Gĩkũyũ, mũrenda mũndũ ng'ombe ĩranyitirwo nĩgetha ĩhaicwo kana mũrenda ndegwa? Atĩ kĩ? Atĩ kĩ?
Anajulikana kwa kulipua mabomu ya utani. Namzungumzia naibu wa rais William Ruto, wakati huu akisema kuwa safari ya mbinguni bado.
Sasa unajua, nilikuwa nimesoma kwa Biblia ikasemekana siku yenye tutaenda mbinguni ndio tarumbeta itapigwa. Sasa hii tarumbeta yenu hii, si mungengojea kidogo? Ama ngojeni wewe mtu ya tarumbeta, kwani tunaenda mbinguni leo? Sasa hii tarumbeta yote ni ya nini? Singojeni kwanza, si bado tuko area? Ama ndio maana mlikuwa mmejipanga ati twende mbinguni leo? Bado tuko area.
Mara tena anavuka ng'ambo hadi DRC kwake msanii wa rumba.
Tukiuza 3 billion liters na tuko na soko kuanzia hapa DRC, hao watu wako na 90 million people, hawana ng'ombe moja. Hii DRC hii watu ya kuimba hii kina hii watu ya sijui anaitwa Kwanda Bongoma nani nani hawa wa kuimba na wanafunga suruali wanafungia hapa. Hiyo watu.
Shadrack Kareria, Look Up TV.